Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Ikhwani fillah, jana tuliweza kuendelea na darsa yetu ya sira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukasema ya kwamba tutaangazia vita vya Khandaq, Ghazwat al-Ahzab. Tukasema jana ya kwamba vita hivi kuna sura katika Qur'ani imekuja kwa jina la tukio hili ikaitwa Suratul Ahzab. Na hivi vita vilitokezea baada ya vita vya Uhud na vita vya Badr. Na jana tukaangazia sababu ya vita hivi kutokezea ni kwa sababu ya fitna ya Mayahudi ya kabila ya Bani Nadhir walipoenda na kuwachochea Quraish waje kumvamia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakatoka wakiwa ni jeshi ya idadi ya watu 10,000 wameikusudia mji wa Madina. Lengo lao ni kuwaua Waislamu na kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukaeleza ya kwamba Waislamu walikuwa hawana uwezo wa kupambana na watu kama hawa. Kwa hivyo katika hali ya kushauriana, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akapewa wazo na fikra na Salman al-Farisi radhiyallahu anhu arda, akaeleza kwamba tulipokuwa Faris tulikuwa tukichimba mitaro khandaq, yani trench, mitaro mikubwa kiasi cha kuwa ikiwa idadi ya watu wanaotuvamia ni wengi na hatuwezi kupambana nao, basi tulikuwa tukifanya bidii wasiweze kutufikia. Kwa hivyo tulikuwa tukichimba mitaro na hawawezi kuruka kwa sababu ya namna masafa ilivyokuwa kubwa na mitaro namna ilivyokuwa mikubwa. Jana pia tukamwangazia Salman al-Farisi radhiallahu anhu, yule ambaye aliyekuja na fikra hili. Tukaeleza kwamba yeye si Mwarabu, yeye ni Mfursi kutoka sehemu za Iran na katika mji wa Asfahan, na tukaeleza kwamba aliweza kuja Madina kwa sababu alikuwa akitafuta dini ya haki. Tukafafanua kisa chake kwa undani mpaka tukamalizia. Leo tutaendelea na nukta ile ile tulipokwamia na jeshi la watu 10,000 walipokusudia Madina na wakaamua kuchimba mitaro. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akagawanya, wakaamua kuchimba sehemu ya kaskazini ya Madina, north of Madina. Hawakuchimba nyuma wala kulia wala kushoto, kwa sababu sehemu ya nyuma ya Madina ilikuwa ni sehemu iliyokuwa na miti ya mishamba, miti ya mitende. Kwa hivyo watu 10,000 hawawezi kupenya katika shamba kama hiyo. Na pia katika sehemu zingine za Madina ilikuwa imezungukwa na mawe ambazo ni kubwa na ni volcanic rocks, alharra, na hizi mawe mtu hawezi kutembea juu yake. Sasa ikiwa mtu mmoja, yani kutembea masafa ya kawaida ya dakika 10 itamchukua masaa mawili au masaa moja au jisali moja. Je, watarajia vipi watu 10,000 jeshi watapitaje? Na Quraish pamoja na Ghatafan na Yahudi na kabila ya Mayahudi ya Bani Nadhir walijua ya kwamba hakuna njia ya kuingia Madina ila kwa upande wa mbele ambaye ni north of Madina, kaskazini ashamal. Fabinaan ala hadha wakaamua kuchimba pale. Mtume sallallahu alayhi wasallam akagawanya kundi ya masahaba, akawagawanya kwa kila fiti 40, 40 dhiraan, akaweka watu 10 wachimbe. Na jana tukakisia kuanzia kulia kwa msikiti huu wa Jamia mpaka kushoto upande huu msikiti wa zamani, utaona inakaribia masafa ya almost 40 feet ukipima, ukikiasi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapatia majukumu masahaba, wengine wakaanza kuchimba siku hiyo hiyo, wengine walipokuja wakapewa sehemu nyingine, wengine wakija wakapewa sehemu nyingine. Na Salman al-Farisi, Maansar wakasema Salmanu minna, Salman kwa sababu yeye si Mwarabu, si katika Muhajirin wala si katika Ansar, Basi wakawa ni wenye kukhtalifiana, wakasema kwamba Salmani ni mmoja wetu, na wengine wakisema Salmani ni mmoja wetu. Al-Ansar wakasema Salmanu minna, qalat al-muhajirun Salmanu minna, Salman yuko katika timu yetu. Waqalat al-ansaru Salmanu minna, na al-Ansar wakasema Salmanu ni mmoja katika watu wetu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Salmanu minna ahla albayt, Salman ni katika familia yangu ahla albayt. Hadith akhrajahu Hakim, na baadhi ya ulama wamedhoofisha hadithi hii min babi al-amana. Na walipopewa kila mmoja akapewa futi 40, wakiwa ni kundi ya watu 10 10, mapote ya watu 10 10. Na hali siku hiyo ilikuwa ni hali ya baridi sana. Na kwa wale ambao waliobahatika kufanya ziara mji wa Madina katika siku za baridi, mwezi wa 12 Disemba, Januari mwanzo mwanzo, Novemba mwisho mwisho, ukizuru Madina wakati kama huu baridi, utaona baridi ya Madina vile ilivyo. Na baridi ya Madina katika siku kama hizi ni baridi ambayo mmoja wetu hawezi kuhimili. Sasa hemu kisia watu ikiwa ni mafukara miongoni mwa muhajirin na wengine katika ansar, wakiwa wako nje na baridi, wakiwa ni wenye kuchimba mitaro na wamepewa futi 40 mpaka izunguke Madina. Na katika hali kama hiyo, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam hakuwa ni mwenye kutoa amri akiwaambia chimbeni, yeye mwenyewe alishiriki katika hilo tendo. Wakana yahfiru ma'ahum binafsihi sharifa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, yeye pia alikuwa akichimba pamoja na masahaba. Wayahmilu turaba binafsihi, na alikuwa akibeba mchanga, akichimba anabeba mchanga kwa mgongo wake, akienda kumwaya kwingine, akija akichimba akibeba mchanga yeye mwenyewe mpaka akienda kumwaya kwingine. Na jambo hili alikuwa akifanya ili kuwahimiza Waislamu na kuwajengea morali yao, na pia juu yake kuwaraghibisha kwamba hii ni thawabu, ni ibada, ni katika njia ya jihad, tunalinda Waislamu wasije kuuawa. Jambo hili likawapelekea Waislamu kupata moyo na kupata morali na kupata nishat, wakawa ni wenye kupambana na hali hiyo ya baridi na njaa juu yake, na pia wakiwa ni wenye kuchimba wao wenyewe, kwa sababu zama hizo masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa bado hawajapata mali, kwa hivyo hawakuwa na ummal ama abid walikuwa wakiwafanyia. Asema Anas radhiyallahu anhu, falam yakun lahu abidun ya'maluna dhalika lahum, hawakuwa na watumwa slaves ambao walikuwa wanaweza kuwafanyia kazi kwa niaba yao, walikuwa hawana. Kwa hivyo wao wenyewe ndio walikuwa wakichimba ridwanullahi alaihim. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, Anas ibn Malik radhiyallahu anhu atuhadithia, asema pindi Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoona masahaba wake wakiwa na njaa, baridi, hawajakula muda siku tatu, na baridi ilivyokuwa kali na kazi ya mkono na nguvu inayohitajika, akawa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiomba akisema, Allahumma innal aisha aishu al-akhirah faghfir lil ansari wal muhajira. Asema, ya Rab, maisha ya hakika, maisha ya kisawasawa ni maisha ya akhira, na kuomba ya Allah hawa ansar na hawa muhajir wasamehe madhambi zao, wasikose kupata maisha ya akhira kufaulu. Dua nzuri akiwaombea Allah wasamehe, kwa sababu Allah akikusamehe haupati adhabu ndani ya kaburi, haupati mateso siku ya Kiyama, hauingizi ndani ya moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu hakufedheheshi mbele ya watu, bali munaingia janna saliman aminan. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Ndio maana mtu anapokufa tunasema Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma innal aisha aisha al-akhirah. Akiwaambia, akisema Allah, maisha ya sawa sawa, maisha ya ukweli, maisha isiyokuwa na mateso ni maisha ya akhira. Hii ya duniani tunapita, lakini maisha inayodumu ni maisha ya akhira. Basi nakuomba ya Allah, ili masahaba zangu Al-Ansar na Muhajirin wafanikiwe kule huko akhira, basi nakuomba ya Allah, faghfir lil ansari wal muhajira, wasamehe al-ansar na muhajira. Na as-sahaba ridwanullahi alaihim walipokuwa katika hali kama hiyo, wakaona mtume anamuombea, Mtume SAW sallam awaombea dua al-ansar na muhajira, wakaanza kumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao wanamjengea morali Mtume sallallahu alaihi wasallam wakisema, nahnu alladhina bay'u Muhammada ala aljihadi ma baqina abada, sisi ndio wale ambao waliompatia ahadi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala aljihadi ma baqina abada, ya kwamba tutakuwa katika hali ya mapambano mpaka kufa kwetu, abada, hatutaacha kusimama na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume atasikiaje furaha namna gani? Al-Ansar wako katika hali ya mateso na Muhajir wako katika hali ya mateso, wako katika hali ya dhiki, wako katika hali ya njaa, wako katika hali ambapo wanapigwa na baridi. Na kwa wale waliozuru Madina mwezi wa 11 na 12, Novemba na Disemba, wanajua baridi ya Madina vile ilivyo. Wakawa ni mwenye kumjibu Mtume SAW salam wakisema, nahnu alladhina bay'u Muhammada, sisi ndo wale ambao waliompatia bai'a na ahadi Mtume Muhammad SAW sallam ala aljihadi ma baqina abada, katika hali ya mapambano madamu tutabakia na yeye hatubadiliki, tutakuwa naye. Ayuha almu'min, Mtume sallallahu alayhi wasallam akibeba mchanga, akichimba, akiwa ni mwenye kufukua michanga. Sasa ikawa sasa kuna sehemu kuna mawe, masahaba wanafikia mawe, wanataka kuvunja, wanashindwa, wanamuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aje kuivunja, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Kisha ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam wanakuwa ni mwenye kuomba na kuzemba na kuwa ni mwenye kufanya anashid kwa njia hii kwamba yeye wasema na wao wanasema. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akisema, Allahumma laula anta mahtadaina wala sumna wala sallaina faanzilna as-sakinata alayna wathabbit al-aqdama in laqina innal ula qad baghaw alayna wa in aradu fitnatan abaina abaina abaina, wakiimba pamoja katika hali ya kuimba pamoja na masahaba na wao, thumma yamuddu sautahu biakhiriha, wakisema abaina abaina. Maanake Allahumma laula anta mahtadaina, ya Allah, ingekuwa si wewe hatungeongoka tukakuwa katika njia ya hidayah. Wala tasaddaqna wala sallaina, wala hatungekuwa ni wenye kutoa sadaka wala hatungekuwa ni wenye kuswali. Faanzilna sakinata alaina, tushukishie sakina juu yetu. Wathabbit alaqdama in laqina, na utupatie thabat katika miguu yetu tusikimbie katika hali ya kupambana. Innal ula qad baghu alaina, hawa wanaokuja wanakuwa ni wenye kutufanyia uchokozi na kutukosea. Wa in aradu fitnatan abaina, na wakitutakia fitna sisi tutoke katika Uislamu tutakataa, bali tutapambana nao. Vita ya Quraish na Mayahudi na wakimpiga Mtume Muhammad na Waislamu, vita vao ni kwamba amechukua dini ya Kiislamu, lakini akirudi nyuma, waliyadhu billah, akaungana nao katika dini ya Quraish, hawatampiga vita. Vita vao ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja na dini ya Kiislamu, dini ambayo ilikuwa na dini ya mitume waliotangulia, na akawa ni mwenye kuongoza watu katika njia kama hii, wakiimba abaina abaina, wakiwa ni wenye kusema baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, Allahumma innal khaira khairul akhirah faghfir lil ansari wal muhajira. Allahumma khairi ya Allah, Allahumma manake ni ya Allah, Allahumma ay ya Allah, innal khaira khairul akhirah, khairi ambayo ndo khairi ya kisawasawa ni khairi ambayo tutakayopata kesho akhira. Basi ili tusikose, faghfir lil ansari wal muhajira, wasamehe ansar na wasamehe muhajira. Katika hali kama hiyo, njaa ikazidi, wakawa wako katika hali ya kuchimba kwa muda siku tatu, idadi hawana, silaha kama wengine hawana, dhiki, Baridi, hofu, njaa, mambo mingi yamekusanyika kwa muda mmoja. Hawana wa kuwasaidia kuwahudumia, bali wao wenyewe ndo wanachimba wakiongozwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali ikawa sasa mpaka mmoja wao wanafika wakichimba wakichimba, wanakuwa ni wenye kuona mawe. Sasa kile jiwe wakijaribu kulivunja wanashindwa, wakijaribu kulivunja wanashindwa. Basi Al-Imam al-Bukhari asema, Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu asema, inna yawm al-khandaqi nahfiru fa'aradat kudyatun shadidatun faja'u an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqalu hadhihi kudyatun 'aradat fi al-khandaq. Walikuwa wakichimba wakichimba, katika hali ya kuchimba wanaona hawajafika pale walipotarajia, wanaona kwamba kuna mawe au kuna jiwe kubwa liko pale. Sasa wataitwa na hawawezi kupita mpaka waivunje lile mawe. Wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema Jabir ibn Abdullah, wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba wakamwambia Rasulullah, tumejaribu kuchimba lakini kuna jiwe na tumejaribu kulipiga na limekataa. Sasa kila wakichimba wakiona jiwe wanamuita nani? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ana nazil, mimi nitakuja nivunje hilo jiwe. Thumma qama, akainuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa batnuhu ma'subun bihajar. Asema Jabir bin Abdullah, katika vita vya Khandaq tulikuwa tuna njaa muda siku tatu, watu hawali vizuri, na saa zingine watu wanakuwa ni wenye kujifunga na mawe, wachukua jiwe ili mgongo wake isimame. Saa zingine mtu asipokula tumbo inarudi ndani mpaka mgongo unabeta, lakini mgongo iweze kusimama. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipoinuka, Jabir asema, nikaona kwa sababu ya njaa amechukua mawe hapa kuizuia na kuifunga kwa tumbo yake ili aweze kusimama vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala walabithna thalathata ayamin la nadhuqu dhawqan, na yapita siku tatu hakuna kitu ya kula, sote tuko katika hali ya njaa. Fa akhadha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-mi'wal fadaraba fi al-kudya fa'ada kathiban ahyal. Akaja Mtume sallallahu alayhi wasallam akachukua shoka au kama chuma akalipiga na lile mawe likapasuka, wakaendelea kuchimba. Na hii ndo hali ilivyokuwa katika vita vya Badr, katika vita vya Khandaq. Na hii ni mfano mzuri wa kiongozi yoyote. Hakuna mfano mzuri kuliko wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haipendekezwi mtu kuwa juu ya watu. Tumeanza kupata ada ambazo si zetu. Unapoambiwa kwamba wewe ukiwa ni boss uko juu ya watu, lazima uogopewe. Haimaanishi watu wakikuogopa ati wewe ndo kazi itaenda vizuri. Lazima ufahamu wafanyikazi wako. Na wewe ikiwa ni mtu ambaye unaishikilia kazi katika elimu ya idara, wale ambao wanaokufanyia kazi ni sampuli tatu. Huwezi kudeal na wafanyikazi wote katika njia moja. Kundi la kwanza ni watu ambao wanaojiheshimu na wanafanya kazi zao vizuri, wala wewe huhitaji kuwakumbusha, wao wenyewe wanajituma. Bali saa zingine watafanya kazi zisizokuwa zao ili mambo yaende sawa. Sometimes ataona kitu imeharibika, haiko katika kitengo yake ama haiko katika department yake ama si kazi yake, ataenda atairekebisha ili mambo yawe sawa. Mtu kama huyu atakana umheshimu. Mtu kama huyu akiwa na jambo atakana usimame naye. Mtu kama huyu hutakikani anapokosea umgombeze mbele ya watu ama umfanye kama mtu yoyote mwingine. Aina ya pili ya mtu anayekufanyia kazi ni mtu ambaye anayefanya kazi lakini mpaka umhimize, mara umchotee kidogo, akifanya kitu umkiri, useme naam, wewe umefanya kazi nzuri. You must recognize him mbele ya watu, umsifu. Ikiwa kuna bonuses umpatie.
Huyu atakufanyia kazi kama punda. Aina ya tatu ya mfanyikazi ambaye atakayekufanyia kazi ni mtu ambaye ni khabithi nafsi, mtu mbaya, mvivu, hajali kazi. Na ukiwa pale hakuna mtu afanya kazi kama yeye, lakini ngoja utoke mlangoni. Mtu kama huyu lazima kuwe na nidhamu ambaye atakana ifuatwe, ambayo inayotakana ifuatwe. Akikosea lazima apatilizwe hapo hapo bila ya kumkosoa ama bila ya kujua kwamba atakatiwa pesa hawezi kufanya kazi vizuri. Ukifanya upole naye ataharibu kazi, na watu wameumbwa hivyo tofauti. Sasa wewe kama kiongozi usifanye watu wote mpaka wakuogope kundi ya huyo wa mwisho. Kuna watu hawahitaji wakuogope, basi tu waheshimu, wanakuheshimu na kazi inaendelea vizuri. Nafikiri inaeleweka. Sasa wewe kama wewe ni mfanyikazi, jiulize wewe uko katika kundi gani? Wewe ni mtu unajiheshimu na kazi yako wafanya vizuri wala hukumbushwi, ama ni mtu mpaka ukumbushwe, akionekana boss wafanya kazi vizuri, asipokuwa tajiri wewe hata hujali? Nifaq. Ama ni mpaka udungwe kidogo, utajwe tajwe, upewe bonuses ndo unafanya kazi vizuri. Sasa watu lazima wajue walioko chini yako, kama wewe ni mfanyikazi ama ni wafanyikazi, lazima ujue wanadamu hawako sawa, kama vidole vyako haviko sawa. Kutaka watu wote wakuogope na unawagombeza watu wote na kuwatukana na kufanya nini, hiyo si sawa. Watu wameumbwa tofauti, nenda kila mtu na hali yake. Na hii ni katika hikma ya uongozi. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam, masahaba wake hawakuwa sawa mbele yake. Abu Bakar radhiyallahu anhu hakuwa sawa na Abu Sufyan ibn Harb, wala hawezi kuwa sawa. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni mtu ambaye amejitolea kwa hali na mali katika kumhudumia Allah subhanahu wa ta'ala na kumhudumia mtume wake na kuhudumia dini ya Allah. Na Abu Sufyan ni yule ambaye alimpiga vita mtume, bali katika vita hivi vya Khandaq aliongoza jeshi ya watu 10,000 na Abu Sufyan amewaleta jeshi Madina kuja kumpiga Mtume sallam na Waislamu na kuwaua. La yastawiyan. Katika uongozi lazima ujue watu martaba yao, huyu utaenda naye vipi, tabia zake vipi. Katika uongozi lazima uwe chini, ujiweke pamoja na watu, usijione uko juu ya watu, usione kwamba we ni bora kuliko mtu. Na wanadamu wote duniani, haijalishi dini yao wala haijalishi tabaka yao wala haijalishi pesa zao, wanadamu wote duniani wamekubaliana kwamba hawapendi kudharauliwa. Hakuna mtu apenda kudharauliwa, awe katika dini yoyote, awe ana pesa kiasi gani, awe yuko katika tabaka gani ya kijamii, awe ana kazi gani. Kitu mwanadamu haezi kustahimilia ni kudharauliwa, na ni jambo zito kwa nafsi ya mwanadamu yote. Na katika kudharau mtu ni kujiona kwamba mimi ni bora kuliko yeye, mimi ni bora kuliko yeye. Kwa nini? Kwa sababu ya elimu, kwa sababu ya amal ninazozifanya, kwa sababu ya pesa niliyokuwa nazo, kwa sababu ya nguvu niliyokuwa nazo, kwa sababu ya urembo kama ni wasichana, urembo uliokuwa nao, kwa sababu nyingi. Yote ni neema Allah amekupa, hajampatia yule mwingine. Hiyo neema hukupata kwa bidii yako. Kwa sababu ya familia yangu, kwa sababu ya kabila yangu, unajiona uko juu ya wengine. Lakini kiongozi hayuko hivyo. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa yujiweka chini pamoja na masahaba, ikiwa hawajakula naye pia hajala, mpaka akafunga jiwe kwa tumbo, salawatu rabbi wasalamu. Ikiwa wanachimba na yeye pia yuachimba, ikiwa wanavunja mawe na yeye pia yuavunja mawe, salawatu rabbi wasalamu alaihi. Na waumini walikusanyika pamoja, wakawa wanaenda pale wakichimba, ikifika jioni wanarudi nyumbani wamechoka, hawajafanya kazi siku hiyo, hawana pesa ya kununua chakula, wana njaa, dhiki juu ya dhiki. Lakini munafiqin walikuwa wakija waonekane kidogo, alafu wanakimbia. Munafiqin walikuwa wakija kuchelewa kazini, walikuwa wakija kuchelewa katika kuchimba, Na watu wakichimba wanasema, ah, mbona mwajisumbua? Wakiambia hii si muhimu. Kisha wakiona kwamba washaonekana, ndio mbio wanakimbia, wanaenda kwa familia zao bila hata kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kueleza masahaba. Na hii njaa ilipokithiri kwa muda siku tatu, Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu akaona hali hii haiwezekani. Akawa na mbuzi mmoja mdogo amemweka nyumbani, na mbuzi wakiwa wadogo wanakula ndani ya boma, wanaletewa manyasi pale. Wakishafika umri fulani huachiliwa. Na juu yake akawa yuko na ngano kidogo. Aliona lile jiwe limefungwa katika tumbo ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya njaa. Akaenda kwa mke wake akamwambia, nataka tutengeneze chakula tumlishe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na katika hali kama hiyo wakaja na saa min shair. Saa ni kiwango ya kilo 2.5 ya mchele tunayotoa zaka. Shair ya ngano, saa min shair. Na kijimbuzi mdogo dajin ambaye alikuwa pale. Akasema nikamchinja yule mbuzi haraka haraka, nikamwambia mke wangu asage alafu aanze kukanda, ikipata hamira baadaye ikishakuwa tutaichoma choma tumtengenezee khubz, tanduri. Mnajua tanduri sio? Kama tanduri tumfanyie, na huu nyama anza, huu mbuzi nishakukatia katia nyama, akaikatakanya kama burma. Burma ni pieces kubwa kubwa, ili Mtume sallallahu alaihi wasallam aweze kula nyama pamoja na supu, hakuifanya ndogo ndogo. Basi alipotengeneza kila kitu, wajua wanawake toka zama hizo mpaka leo mpaka kesho, akaambia mwite Mtume na watu wawili, usiniaibishe ukaleta watu wengi, hii chakula haitoshi. Ni kama vile umekuja nyumbani umemwambia mke wako, nakuja na wageni, nitayarishie lunch. Watu wangapi? Watu watatu. Msikitini ukakutana na watu watano zaidi ukawaleta. Ukiingia nyumbani mke anakwambia, wewe umeniambia watu watatu, mbona umeleta hao wote? Kwa nini? Wanaogopa aibu, wanaogopa aibu, kwa sababu ndo hali ya wanawake. Nyumba yake hataki watu wakuje na watoke kama wana njaa, toka zama za masahaba mpaka leo mpaka kesho. Faqala, akamwambia la tafdhahni bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, usinifedheheshe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nataka ale vizuri na muite kisirisiri. Wa biman ma'ahu, na wale watu wawili watatu wako karibu naye kina Abubakar na nani. Asema Jabir bin Abdullah, fajitu fasaratu au fasarartuhu, nikaja fasarartuhu, nikamwambia kwa siri, nikamnongonezea kwa masikio kwa siri, amwita kando, nikamwambia ya Rasulullah, ya Rasulullah, dhabahna buhaimatan lana, tumechinja yule mbuzi mdogo aliyekuwa nyumbani, tumemchinja. Watahanna sa'a min sha'ir, na nilikuwa na saa kibaba kimoja ya sa'ir, kwa hiyo ya shair ya ngano tumetengeneza. Min kana indana, ilikuwa iko nyumbani. Fataala anta wa nafarun ma'ak, njoo wewe pamoja na watu wawili watatu ambao unaona ni muhimu waje. Qala fasaha an-nabi sallallahu alayhi wasallam, Mtume akazungumza kwa sauti ya juu, ya ahla Khandaq, enyi watu wa Khandaq, watu 1000 Ya ahla Khandaq, inna Jabiran qad sanaa su'ran fahayya hala bikum. Ya ahla Khandaq, watu 1000 Ya ahla Khandaq, enyi watu wa Khandaq, Jabir ametufanyia chakula, twendeni kwake. Sasa Jabir radhiallahu anhu katika hadithi Musnad Imam Ahmad, aliposikia Mtume amesema hivyo, akafikiria maneno ya mke wake, akasema inna lillahi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Jabir, Mtume akamwambia Jabir, usiogope, la tunzilanna burmatakum, ile nyama mliopika ile sufuria msishukishe kutoka moto, wacha ibakie vile vile. Wala takhbizanna ajinakum hatta aji, na ile unga mliokanda msiichome mpaka nije. Amri ngapi? Mbili.
Ngano msiikue ni mmeikanda, msianze kuichoma mpaka nije ile mkate, msichome tanduri mnayoitengeneza, na juu yake ile nyama msishukishe kutoka moto mpaka nije. Qala fajitu wajaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqdumu an-nasu hatta jitu imraati. Asema nikaenda mpaka nikakutana na mke wangu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akija aona si watu wawili watatu, anaona watu wengi wanakuja nyumbani. Akamwambia bika wa bika, mbona watu hao wote? Jabir akamwambia qad fa'altu alladhi qult, mimi vile ulivyoniambia nimesema. Nimemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam aje yeye na watu wawili watatu, nafarun bik. Qala fa akhrajat li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajina, lakini asema ar-Rasul ndo amewaita. Asema amri ametoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile ajin uliotengeneza na ile ngano uliokanda usitoe mpaka aje, na ile nyama msishukishe. Asema alipokuja tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukachukua ile nyama kutoka sufuria tukampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ile mkate ambayo ilikuwa tukitengeneza kutoka unga tuliokanda akapelekewa. Qala fabasaqa fihi wa baraka thumma amada ila burmatina fabasaqa wa baraka thumma qala ud'u khabizatan faltakhbiz ma'i waqdahi min burmatikum wala tunziluha wahum alf, watu 1000. Asema tukamletea ile unga Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokandwa, na tukamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam ile sufuria, akaileta, fabaraka fi, akaitia baraka, bismillah, fabasaka. Ikaletwa ile nyama akaitoa kidogo, bismillah, fabasaka, baraka ya mate ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akawaambia msishukishe hii, na yule mwenye kukanda na kutengeneza mikate pia mwambie asishukishe. Jabir akasema fa uqsimu billahi alazim, na apa kwa jina ya Allah, laqad akalu hatta tarakuhu, walikula watu 1000, ingieni hawa watoke, ingieni watoke, waingie. Mtume sasa anaambia msitoe kifuniko, nyinyi teke, muteke tu, muwe ni wenye kuchota, mkichota nyama na ile mkate, lakini musikuwe ni mwenye kutoa kifuniko au msiwe ni mwenye kumwaga sufuria, la, hivyo hivyo toeni kidogo, muwe ni wenye kuteka na kuwapatia watu. Asema wahum alf, wakiwa wao ni watu 1000. Fa uqsimu billah, Jabir asema wallahi, naapa kwa jina ya Allah, laqad akalu hatta taraku, hao watu 1000 walikula mpaka wakabakisha, wanharafu, mpaka wakarudi. Wa inna burmatuna lataghittu kama hi wa inna ajinana la yukhbazu kama hu, ikawa mkate wetu bado tunachota vile ilivyo na nyama bado imebakia pale pale, haijapungua. Hii ni muujiza iliyotokezea katika vita vya Khandaq. Masahaba wakala nyama, wakala mkate na wakashiba, na hii ilikuwa ni muujiza. Lakini usiende kujaribu ukafanya kwako. Ukifika kwako hata ukitemea mate mara ngapi, ukalika chakula ni ya watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema taamu wahid yakfi ithnan, chakula cha mtu mmoja inatosha wawili. Sasa ukija na mtu mmoja, mke wako amekutayarishia asha leo usiku ama lunch, ukifika nyumbani amekuona umekuja na mtu mmoja, akikasirika, mwambie iko baraka, chakula cha mtu mmoja chatosha wawili, at least uko na hadithi. Lakini usikuja na watu 17 ndani ya nyumba na chakula ni cha mtu mmoja. Kwa hivyo ni baraka na muujiza iliyotokezea katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Khandaq. Muujiza ya pili, hadithi iliyokuja katika Musnad Imam Ahmad na Sunan an-Nasa'i, hadithi al-Bara ibn Azib asema lamma amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an nahfira al-Khandaq arada lana fihi hajarun la ya'khudh fihi al-mi'wal fashtakayna dhalika ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallam فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فألقى ثوبه وأخذ المعول. Asema tulipokuwa tukiwa ni wenye kuchimba katika vita vya Khandaq, tukawa tumekwama tulipoona kwamba kuna jiwe pale, hakuna mtu yuweza kuivunja. Asema tukamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam hali vile ilivyo. Faalqa thawbahu, akaweka ile nguo ilikuwa amejifunika akaiweka chini, akaichukua akasema bismillah, akasema bismillah.
Fadarabahu darbatan, jile jiwe kubwa kaipiga mara ya kwanza. Qala fakasara thuluthu sakhra, lile jiwe kubwa likavunjika thuluth ya kwanza, a third of it. Qala Allahu akbar. Alipokuwa ni mwenye kupiga, muujiza iliyofanyika ni kwamba ilivunjika thuluth ya kwanza. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata bishara. Bishara aliyopata ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atampatia nusra, wacha kuwashinda hawa ahzab waliokuja Quraish na jeshi la watu 10,000, bali atawashinda Rum mpaka serikali ya Rum na dola ya Rum na ardhi Sham itaingia katika mikono yake. Qala Allahu akbar, u'titu mafatiha ash-Sham wallahi inni la absiru qusuraha al-humra al'ana min makani hadha. Alipopiga tu ikavunjika, na akapata bishara kutoka Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Sham imeingia katika mikono ya Waislamu, na wao wako wachache na wanaogopa jeshi la watu 10,000. Sasa lile jiwe limevunjika, ni sehemu ya tatu, ile the third thuluth moja. Qala thumma daraba ukhra bismillah, akaipiga wakasara thuluth al-akhar, akaivunja ile sehemu ya thuluth ya pili, akasema Allahu akbar, u'titu mafatiha Faris, akasema nimepewa mfunguo wa Faris. Wallahi inni la ubsiru qasra almadaini alabyad al'an, zile nyumba zao za ufalme nyeupe zilizokuwa Faris, Iraq na Iran, ardh al-Faris, nimepata bishara kwamba itakuwa katika mikono ya Waislamu. Akapiga mara tatu, sehemu ya tatu kuivunja lile jiwe kwa mara ya mwisho, bismillah, Allahu akbar, mpaka jiwe likavunjika. Akasema Allahu akbar, u'titu mafatiha al-Yaman wallahi inni la ubsiru baba Sanaa. Asema wallahi nimepewa ufunguo wa Yemen, hivi sasa naona mlango wa Sanaa inaingia katika, naona mlango wa Sanaa na Yemen inaingia katika nchi ya Kiislamu na iko katika dola ya Kiislamu. Jambo hili ikawafurahisha waumini sana. Bishara hii ikawafurahisha masahaba sana. Kwa nini? Kwa sababu Allah anawapatia bishara kuambia wachana na hawa Quraish, mutawashinda, bali Sham mutawashinda, Rum, Furs mutawashinda, Yaman itaingia katika mikono yenu. Capital city ya hizi nchi zote zitakuwa ni Madina hapa hapa. Yote yanayojiri na inahukumiwa katika mji wa Madina. Ni bishara kutoka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa yuasema watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila likalimatihi wa huwa as-sami'ul alim. Maashara almuslimin, na bishara hii ilitokezea, haikuchukua miaka 9 baada ya vita vya Khandaq katika mwaka wa 14 wa Hijra, 9 years baada ya vita vya Khandaq, Allah subhanahu wa ta'ala akajalia Sham imeingia katika mikono ya Waislamu wakiongozwa na Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu wa ardah. It didn't take 9 years. Wacha Madina, wacha Makka, wacha Jazirat al-Arab, bali Sham ambayo ilikuwa chini ya dola ya Rum ikaingia katika mikono ya Waislamu chini ya uongozi wa Khalid ibn Walid alipoenda kule kupambana nao. Ni miaka mingapi baada ya vita vya Khandaq? 9. Mwaka wa 10 baada ya vita vya Khandaq, Iraq na Bilad al-Faris ikaingia chini ya uongozi wa Waislamu wakiongozwa jeshi hilo na Saad ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu wa ardhah. Maashara almuslimin, bishara hii haikuchukua miaka 10 baada Mtume kuwabashiria masahaba, daula ya Sham na daula ya Rum ikaangushwa, Sham ikawa chini ya Waislamu, na daula ya Faris ikaangushwa, ikawa Iraqi iko chini ya Waislamu. Lakini munafiqin waliposikia hivyo wakaanza kuleta fitna, ambia asema fa innahu lamma bashara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ashabahu bil fath qalu la ta'jabun, qala la ta'jabun yuhaddithukum wa yumannikum wa ya'idukum bil batil. Nyinyi hamushangai mbona huyu Muhammad yuadanganya? Na wao wanajiita Waislamu, Yawaahidi na kuambia kwamba mutapata bishara na mutakuwa ni wenye kufanikiwa. Vipi atawaambia kwamba Sham na Yaman na Iraq itakuwa chini yenu, na hapa hata mwashindwa kupambana na jeshi la nani? Jeshi la Quraish na Ahzab na Mayahudi wamekusanyika na Ghatafan, mmeshindwa kupambana na hawa, alafu huyu awadanganya. La'anahumullah. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alileta haki na ikadhihirika, haikupita miaka 10. Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Maashara almuslimin, Waislamu wakawa ni wenye kuchimba, ikachukua siku 6, wengine ikachukua siku 3, kila mmoja amepewa sehemu futi 40. Wengine ikawachukulia siku 10, wengine 20, wengine siku 14, kulingana na hali ya mchanga. Wengine walikuwa wakiona kuna mawe chini. Kwa hivyo ikawa ni hali tofauti tofauti, mpaka wengine ikawachukua siku 3, wengine ikawachukua mwezi mzima, kulingana na sehemu iliyopewa. Katika hali kama hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona vile Ansar wamejitolea na wamekuwa ni wenye kutoa mhanga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wamejitolea mhanga kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walladhi nafsu Muhammadan biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mikono yake, la yuhibbu rajulu al-ansar hatta yalqa Allah tabaraka wa ta'ala illa laqiya Allah wa huwa yuhibbu. Hakuna mtu ambaye atakayempenda mtu yote katika Ansar, katika umma wangu, akawa ni mwenye kuwapenda Ansar, ila siku ya Kiyama akifufuliwa atakutana na Allah yompenda. Walladhi nafsi biyadihi walladhi nafsu Muhammadan biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake. Wala yubghidhu rajulu al-ansar, na hakuna mtu atakayewachukia al-ansar hatta yalqa Allah, na akafa ili hali yawachukia ansar, illa laqiya Allah wa huwa yubghidhu, atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala na Allah anamchukia, waliyadhu billah. Wawapenda ansar, Allah atakupenda. Wawachukia ansar, Allah atakuchukia. Kwa nini? Kwa sababu walinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haikuchukua muda, jeshi la watu 10,000 wakija wakitaka kuingia Madina, wanaona Madina haiingiliki, hawezi kuingia Madina. Kwa nini? Wakijaribu kuingia katika mji wa Madina wanaona kwamba kuna mitaro. Wakajaribu waje mbio, wanakimbia nyuma, wakija mbio na farasi, wakitaka kuruka ile farasi hata ruke namna gani, mwisho watatumbukia ndani ya shimo, namna ile mtaro ilivyokuwa imepanuka kiasi. Na wakianguka wanapigwa mishale. Wakaamua kukaa pale wakishauriana, tutafanya vipi? Jeshi la 10,000 wamefika pale, wanaona hakuna njia ya kuingia ndani ya Madina. Na fikra hii na wazo hili limeletwa na nani? Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu arda. Kwa sababu ya fikra yake, kwa sababu ya wazo aliyekuja nao, ameweza kuokoa maisha ya Waislamu katika mji wa Madina. Na hapa nataka kumaliza kwa nukta hii muhimu. Saa zingine sisi tunapokuwa ni wenye kupokea watu wapya ambao si miongoni wetu, ima kwa sababu ya nchi yetu au kwa sababu ya kabila, si kabila moja na wewe, au si mwananchi mwenzako, au si kabila yako, au ni mtu amesilimu ametoka katika dini nyingine ameingia katika Uislamu. Saa zingine akileta fikra unaona kwamba watu wanamdharau, bali watu hawataki kufuata. Lakini Rasul hakuwa hivyo sallallahu alaihi wasallam. Hakuangalia huyu mtu yuko vipi, wala hakumdharau yule mtu. Salman al-Farisi alisema, Rasulullah, sikiza, mimi niko na fikra, lakini fikra yangu yataka tujitolee. Tukiwa Faris kule, tukiona jeshi ni kubwa wamekuja kutuvamia, tulikuwa tukichimba mitaro ili kwa sababu kupambana na wao hatuwezi. Idadi yao ni kubwa na silaha zao ni nyingi.
Na sisi idadi yetu ni chache na silaha zetu ni kidogo. Sasa nini kuua? Tuwazuie wasitupate. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia fikra hii ndo nzuri. So do not be afraid of new ideas from new people. Ukitaka change, ukitaka mabadiliko, hata pia katika kampuni, wacha mambo ya mtu katika kampuni, akija mfanyikazi mpya, akija katika hiyo kazi, akileta idea mpya, unaona wale wafanyikazi wa zamani hawataki kupokea hiyo idea. Asema huyu anajifanya ama huyu anakuja na Do not feel challenged. Be open. Being open-minded is what brings change. Lakini kwa mipaka ya sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiwe intimidated na mtu mpya. Akija mtu mpya amekushinda kwa wazo, kwa ilmu, kwa fikra, kwa khibra, kubali. Abubakar hakusikia vibaya. Na baadhi ya watu waliyadhu billah wako na ukhabithi katika nafsi zao kiasi cha kuwa wazo ni zuri litakaloletwa katika kikao, lakini maadamu siye ndo aliyoleta hiyo fikra ataipinga. Sijui kama naeleweka. Labda nirudie tena. Kuna baadhi ya watu mtu mwingine akileta fikra nzuri haikubali, madamu si aliyeleta hiyo fikra. Hata kama hiyo fikra iwe nzuri namna gani, atasema la. Kwa nini? Kwa sababu anaona ingeleta mimi ingekubali, lakini madamu ni wao hatukubali. Watu kama hawa ndo wanaangusha kampuni, watu kama hawa ndo wanaharibu kazi, watu kama hawa ndo wanaharibu nchi, kwa sababu ya ego, kwa sababu ya kibri, kwa sababu ya. Kwa hivyo tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tutilie tawfik, na Allah tupatie moyo wa kukubali fikra za watu. Tusiwe na kibri, tusiwe na kibri. Mabadiliko itapatikana na maendeleo itapatikana ikiwa tutakubali fikra za watu, lakini tusiwe mahasidi. Fikra ni nzuri, lakini madamu sijaleta mimi, hiyo fikra haiendi kokote. Na ingekuwa ameileta yeye, angeisukuma ile fikra mbaya ili watu waikubali. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.